Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Babu Bidabida namba 2 Online TV. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe channel hii ili mradi huo wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninavyotoa. Okay, leo napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi. Na poleni sana kwa ukimya wa muda mrefu kutokutoa masomo, nilibanika wanafunzi wangu, naomba radhi, lakini kuanzia sasa itakuwa masomo pika pakua. Kwa hiyo nimeamua kuja na somo hili kwa ukimya wa muda mrefu, jinsi ya kufarakanisha. Unajua kwenye kufarakanisha, kwanza kufarakanisha ni haramu kama unachokifarakanisha ni kitu halali. Kwa hiyo kutenganisha baina ya kitu na kitu, kutenganisha baina ya kitu haramu na halali, kwa hiyo unaweza ukatenganisha. Mfano, wewe una mtoto wako na anahitaji kuingia kwenye mambo ya haram, basi unaweza ukamtenganisha naye ili mradi yale mambo ya haram yaweze kumwepuka. Lakini pia waweza kutenganisha mahusiano kama wewe ni mume wako naye ama mke wako tayari ameshapata hawara, ameshapata mtu wa kumdanganya. Kwa hiyo waweza kumfarakanisha ili mradi mapenzi yarudi kwako, kwa sababu ukiona wewe umemshindwa kwa maneno, basi unahitajika ufate vitendo. Kwa hiyo utaandika wakfu huu kama unavyouona, na kama huwezi kuandika mtafute mtu yoyote ambaye anayejua kuchora, hata wale maartisti, utampelekea hii atakucholea. Na lakini kuna sehemu humu pa kuweka majina. Mfano kama hapa sehemu ya kwanza utaweka jina la huyo mwanaume, na hapa pengine utaweka jina la huyo mwanamke. Kwa hiyo fahamu kwamba mtu mwenye jambo lolote, labda nikisema kwamba wewe ndio una mwenye shida ama mtu fulani ndio unahitaji kumfarakanisha, basi utamweka awe wa pili, alafu yule ambaye unamkusudia utamweka awe wa kwanza. Sasa hii wakfu utaandika na kuweka majina ya huyo mtu wako. Mkimaliza kuweka majina, basi wakfu huu utaenda kuuzika katika barabara ama njia panda. Kwa hiyo hapo kutakuwa mushafarakanisha tayari na haitapita muda mrefu watu hao wataachana. Lakini hakikisha ukiwa umeuchola usomee Surati Kafirun aya ya kwanza mpaka ya 5. Kwa hiyo pindi utakaposomea Surati Kafirun mara tatu ukiwa unaifusha ubani maka na ubani mashtaka, kwa hiyo ukimaliza ndio utapeleka sehemu husika niliyokuambia. Kwa hiyo huu ni hatari, lakini pia ukifanyia kama haujaonea mtu ni mzuri. Kwa hiyo kama ukionea mtu ni mbaya sana. Wakfu huu utafanya kazi kama mtu ameonewa. Kwa hiyo kama wewe umeonewa, basi huu utakusaidia sana katika mambo yako. Mimi sina mengi sana ya ziada, nilihitaji kufikisha ujumbe huu kwenu na somo hili kwenu, lakini usisahau mwanafunzi wangu, tunapatikana Dar es Salaam, Buza kwa Mama Kibonge. Ukifika hapo njoo mpaka roundabout hapa msikitini. Ukifika hapo uliza ilipokuwa baa Gaddafi zamani. Ukifika hapo uliza duka la dawa za asili la Babu Bidabida. Wasiliana na sekretari wangu kwa namba za simu 0718 94 66 68. Lakini pia ni follow Instagram, Facebook na Twitter, natumia Babu Bidabida. Wabillahi tawfik wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.